Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Karibu kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Na hii ni kutoka kwa mtangazaji wa BBC Salim Kikeke. Katika peji yake ya Instagram ameandika, meneja wa Aston Villa Dean Smith amesema mkataba wa kumsajili Mbwana Samatta uko karibu sana kukamilika, lakini amethibitisha kuwa hatoweza kucheza mechi ya kesho dhidi ya Watford. Smith amesema kilichosalia sasa ni mambo madogo madogo sana na hakuna wasiwasi wowote katika uhamisho huu. Samatta anaweza hata kutangazwa hii leo, lakini hatoweza kucheza mechi ya kesho kwa sababu wachezaji lazima waandikishwe kabla ya saa za mchana siku moja kabla ya mechi. Dean amesema tungependa awepo kwenye mchezo wa Watford, lakini hata kama ingekuwa hivyo angekuwa na muda mfupi sana wa maandalizi na wachezaji wenzake. Kwa hiyo kuna uwezekano wowote kwamba Samatta akatangazwa muda wowote, lakini sasa muda mfupi pia unakwamisha wa kufanya maandalizi ya mechi na wachezaji wenzake, lakini pia kilichosalia ndicho hicho ambacho wewe umekisikia. Ni mambo madogo madogo tu ambayo hayana wasiwasi wowote, na tayari uhamisho uko vizuri kabisa juu ya Mbwana Ali Samatta, Mtanzania huyu ambaye anavaa jezi yake namba 10, captain wa Tanzania. Je, ulikuwa unatamani sana kuweza kumuona katika mechi hapo ya Watford? Tuwe na subira, tusiwe na haraka. Mambo mazuri hayataki haraka. Tukukaribishe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili tuendelee kupeana more updates. Niseme asante na karibu.